Ni hatari mno kupuuzia video hii, naomba nisikilize, utafaidika. Hizi ni dalili za mtu mwenye jini mahaba mwilini. Kuota unanyonyesha, unazaa ndotoni, unalea ndotoni, unaveshwa pete, unaolewa au kuoa au uko baharini. Ukiota unafanya mapenzi, unaingilia au unaingiliwa. Umeamka asubuhi unajikuta umechafuka, uke au ume. Kwa mwanamke kutoolewa, kwa mwanaume kutooa, na unachukia jambo la mapenzi, yani ukisikia mapenzi mwili wako unakuwa tafrani. Wanandoa wawili kutoelewana, yani kila siku wao ni magomvi tu. Unampenda mume wako au mke wako akiwa mbali, akiwa karibu unamchukia. Upungufu wa nguvu za kiume, lakini ukilala usiku unajikuta anakuja mtu, unashiriki tendo mpaka unafika kileleni vizuri na unafurahi. Mimba kuharibika mara kwa mara, yani we ukipata ujauzito ni unatoka. Wanandoa wawili kutoelewana, yani kila siku wao ni magomvi tu. Au unampenda mume wako au mke wako akiwa mbali, akiwa karibu unamchukia. Uume kunywea pindi unapotaka kuliendea tendo la ndoa, na ikitokea umebahatika kupata kigoli kimoja, basi unalala chali hoi kama pono. Hizo ni dalili baadhi za mtu mwenye jini mahaba. Jini mahaba anatokana na mambo mawili. Jambo la kwanza, mtu asiyekupenda anaweza kukutumia jini mahaba kuharibu mahusiano yako au kuharibu maisha yako ya kimapenzi. Jambo la pili, wapo majini ambao ni automatically wapo kwa ajili ya kuharibu mapenzi ya watu, kwa ajili ya kuharibu ndoa za watu. Wanakuja ili washiriki na wewe tendo, lakini hawataki wewe uwe na mahusiano yoyote ya kindoa na mwanadamu mwenzako. Wanataka washiriki na wewe tu, ikiwa wewe mwanadamu na yeye ni jini. Kwa msaada zaidi, alhamdulillah, tiba ipo, nimeitengeneza kwa ajili ya shida hiyo, ni hii hapa. Kwa hivyo nitafute kwa namba hizi hapa juu ili usaidike inshallah, na hiyo shida iondoke, upate kukaa salama na mahusiano yako. Shukrani sana wa jazakallahu khairan.